Kwa sababu sasa naelekea kuwapa kipaza sauti makamu Mheshimiwa John Heche. Mheshimiwa John Heche aweze kumkaribisha. Na huu ukawa mkutano wangu mkuu wa mwisho wa kuhutubia. Baadaye kuna mkutano wa baraza kuu la chama ambalo baraza kuu litapokea jina la katibu mkuu wa mkutano mkuu. Usimame, usimame, na naomba tumpigie makofi. Mawili tunayaomba kwenu, manake yapo ambayo yaliingia kwenye taarifa ya katibu mkuu 93. Sasa pamoja na kuwaenzi waliouawa, azimio ambalo tulilipitisha jana, naomba vile vile mkutano huu upitishe azimio waasisi wa chama walioko hai mpaka hivi leo. Hivi sasa utabaki kwa kamati kuu kuwaenzi namna gani, kuwatambua namna gani. Kwa hilo la kwanza ambalo naomba kupendekeza kwa mkutano mkuu. La pili ambalo naomba kupendekeza kwa mkutano mkuu, kwa mujibu kazi za mkutano mkuu wa chama ni pamoja na mkutano ukihitaji unaweza kuunda tume maalum kushughulikia masuala maalum kwa muda maalum. Kwa kazi kubwa ambayo wazee wetu wameifanya ya kusimamia uchaguzi huu, kazi hii itakamilika kama wazee hawa, kama itakuwa ni kuunda tume ya ukweli na upatanishi, basi wazee hawa wanaweza wakawa hiyo tume au jukumu lingine lolote takalowapa wazee wetu ili watusaidie tunavyokwenda mbele. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu na la mwisho, ili nimkabidhi kijiti makamu mwenyekiti Zanzibar aweze kushukuru na hatimaye amkabidhi Mheshimiwa Heche aweze kumshukuru na hatimaye amkabidhi mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Ni kuwaomba wajumbe wa mkutano mkuu, kipindi ambacho chama kinakwenda mbele mwaka huu wa 2025 ni kipindi kizito na kipindi muhimu kwa mustakabali wa nchi. Nimepata bahati ya kuwa kwenye sekretarieti ya chama taifa toka mwaka 2003 nikiwa mwalikwa, na kuanzia mwaka 2004 nikiwa mkurugenzi wa vijana kwa miaka takriban 21. Kwa naweza kusema kwamba nimepata wasaa na heshima hii, na namshukuru Mwenyezi Mungu ya kutumika katika chama kipindi chote hicho, ambacho nawaomba sana, kwa sababu tunakwenda kwenye mwaka muhimu kwa nchi yetu, umoja wetu, nguvu ya umma, chimbuko lake ni watu, na watu ni watu wote. Tunakwenda kuanza mapambano ya no reform no election. Tunakwenda kuanza mapambano ya kuiondoa CCM madarakani. Mapambano haya kila mmoja wetu, wekeni pembeni tofauti zote za kiuchaguzi, ngazi zote, tusonge mbele kama jeshi pamoja, tutimize malengo yetu. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu abariki sana. Naomba Mheshimiwa Makamu